Min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, kuna watu watafunguliwa kwa Allah jalla jalalu na wataonyeshwa kwa Allah kitu ambacho kwamba walichokuwa hawakitarajia, kitu ambacho kwamba waliokuwa hawakukifanya. Wao wafanya, lakini watakwenda kukuta kwa Allah kile ulichofanya kumbe hakipo. Na naam, kuna watu wengine watapata hali kama hii, wafanya ukifanya kwa ria utakwenda hukipati kile ambacho kwamba ulichokifanya. Kwa hivyo, alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tukiendelea na ukumbusho wa kukumbushana hali hii ni ama sehemu kama hii, ni kwamba mwanadamu atakaniwa awe ni mwenye kupanda vizuri, ili atakapokuwa ni mwenye kufika sehemu hii avune kile ambacho alichopanda. Khalid bin Ma'dan ana msemo wake asema, wa idha absarta hasidan wa idha anta lam tazra wa absarta hasidan nadimta ala tafriti fi zamani albadhri, ikiwa hukupanda na utakapomuona yule aliyepanda siku ya kuvuna anavuna, nadimta ala tafriti, utajuta kwa nini hukupanda fi zamani albudhuri, au utajuta kwa kupoteza wakati zama za kupanda kile ambacho kwamba watu wanachovuna. Bimaana yahitajika, tuko hai, twavuta pumzi, kitu kinachohitajika tufanye amali, amali ile ambayo kwamba tutakaoifanya itakuja kutusaidia sehemu kama hini, na sehemu ya kuvuna ni wakati uko mbele ya Allah jalla jalalu. Na ndio utapata hata wale waliokuwa wakipanda walikuwa wana hofu, na Muislamu atakaniwa awe na hofu na raja. Vitu viwili vipatikaniwa kwa Muislamu, kuwa na hofu, kuwa na raja. Kile unachokifanyia uwe na hofu nacho na raja, utarajia kwamba utapata kwa Allah kile ambacho kwamba ulichokipanda. Salmanu Tayyimi siku moja wakati yuafa aliulizwa, akaambiwa, pata bishara, usihofu wala usihuzunike, wewe ni mtu wa taa, wewe ni mtu kadhaa. Akawa yualia, akasema, msiseme hivyo, kweli mimi nafanya taa na muabudu Allah, lakini nahofia siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakanifufua kile ambacho kwamba nilichokifanya sikipate, kwa sababu Allah asema wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, kuna watu watafunguliwa kwa Allah Jalla Jalalu na wataonyeshwa kwa Allah kitu ambacho kwamba walichokuwa hawakitarajia, kitu ambacho kwamba waliokuwa hawakukifanya. Wao wafanya, lakini watakwenda kukuta kwa Allah kile ulichofanya kumbe hakipo. Na naam, kuna watu wengine watapata hali kama hii, wafanya ukifanya kwa ria utakwenda hukipati kile ambacho kwamba ulichokifanya. Kwa hivyo ni tufanye kwa ikhlasi mwanzo, kisha tuwekeze kwa Allah kwamba Mwenyezi Mungu atujalie kiwe ni chenye kutusaidia siku ya Kiyama, kwa sababu wengi wetu watakwenda wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Ndugu mtazamaji, ni nasaha twapeana, na wengi na wengi walikuwa wanahofia sehemu kama hii. Kina Ma'dan Munkadar walikuwa wakilia, wakiambiwa nini, mbona walia? Wakisema silii kwa dhambi niliyoifanya, bali nalia kuna kitu nimekifanya nikikihesabu, au ovu nilolifanya nikahesabu ni dogo, wa huwa inda Allahi adhim, kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Kwa hivyo ni tufanye, tusilale tukatarajia matamanio kwamba inna Allaha ghafurur rahim. La, mwanadamu atakaniwa ajipange. Kujipanga kwako ni ujipange kwa amali iliyo njema, kwa sababu alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili ni yule ambaye kwamba akaipima nafsi yake na akafanya amali kwa sababu ya kuendea kuikutania kwa nini mbele ya Allah mauti, kwenda kujinasua na mauti. Walajizu, na yule mwenye kushindwa na mpumbavu, man atba'a nafsahu hawaha, ni yule akafuata nafsi yake, matamanio ya nafsi yake, anamwambia watu wanaswali, yeye sema nitakwenda kuswali baadaye. Mwenyezi Mungu amekataza maovu, yeye bado yafanya, kisha akitarajia inna Allah ghafurur rahim, kwamba Mwenyezi Mungu ni msamehevu. La, haiwi hivyo. Yahitajika tuwe ni watu ambao kwamba twajua tunapoelekea, twajua tulipotoka na twajua tunapoelekea, na kipi ambacho kwamba tutakacho kwenda kupata mbele ya Allah jalla jalalu. Kwa hivyo hii ni ndiyo sehemu ya wakazi wote ambao waliomo ndani ya ulimwengu. Si kwamba huyu yumo ndani hakuwa mjanja, sisi tuliomo nje ndio wajanja. La, ilipofika wakati wake akaondoka duniani, na sisi tuongojewa wakati wetu tuondoke duniani, kwa sababu kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati alhadba mahmulu, Kila aliyezaliwa na mwanamke hata akawa na umri wa aina gani, lakini itafika siku ubebwe kama tulivyombeba huyu aliyomo ndani, na sisi tutabebwa, tutaletwa hapa ndani. Itakachotusaidia ni amali yetu. Ikiwa ni amali njema, tutakuwa tuambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ikiwa ni nafsi mbovu, hatukufanya chema, ni kwamba wakati huo atakuwa hatufunguliwi mlango wa mbingu, la tufattahu lahum abwabu sama, watu waovu hawafunguliwi mlango wa mbinguni, watakuwa wanaruka katika ulimwengu kama vile pamba inavyoruka, hujielewi, hujitambui. Kwa hivyo hata yalija aljamalu fi sami alkhiyat, mtu mwovu. Kwa hivyo tufanyeni amali njema kwa kujiandaa na siku kama hii, na Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Asalallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazila wa salamu alaykum wal afwa minkum.